Refresh. Refresh.
Haya basi, tukirudi kwa upande mwingine, tupo na Baba Levo, B Levo Ba amestep in leo, na juzi tulikuwa na Nikki Mbishi, na miongoni mwa vitu ambavyo Nikki anazungumza au alieleza ni juu ya baadhi ya makampuni kukosea sana kwenye kuwapa deals mastar au celebrities ambao wanakuwa hawana appearance nzuri, wanakuwa sio smart, wanakuwa ni watu fulani ambao wapo tu, they are just not smart, hawana muonekano wa kuwa mabalozi, lakini pia ni watu fulani ambao wenye kutakaga tu kutrend tu huko mitandaoni. Watu wengi wakaitafsiri ile kama inaweza kuwa ni dongo moja kwa moja la Baba Levo. Now, Baba Levo, una lipi la kusema?
Mimi niseme wazi, makampuni kabla ya kumpa mtu uambasada lazima yanafanya research, yanaangalia, yanaona ni nani ambaye anaweza akaisogeza biashara yetu, au sio bana? So wanamwangalia mtu kama Nikki Mbishi, yeye mwenyewe mziki wake mwenyewe ameshindwa kuusogeza, atasogeza biashara gani ndugu yangu? Au sio bana? Yeye mwenyewe ameshindwa kukua mpaka leo. Unajua mimi Nikki Mbishi namuonaga ni kama mtu mbilikimo. Unajua mbilikimo? Mbilikimo ni mtu ambaye hakui, sawa? Yaani ana matendo ya kikubwa lakini yeye hakui. So mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba mtu kama huyu lazima anakuwa na chuki. Na kuna kauli moja niliambiwa na nahisi kama ni Linex au Diamond, alisema kwamba kama ukipewa nafasi alafu usipofanya vitu au sio bwana, kwa ile nafasi ambayo umepewa, muda ukikuishia unabakia unaanza kuwa na chuki, au sio bwana, kwa sababu unaona watu wanafanya vitu ambavyo wewe ulitakiwa kufanya na ukufanya, unabadilika, unakuwa na jealous. Umeona bana? So kwa upande wangu mimi naamini napewa nafasi na makampuni kwa sababu yanafanya research, yanaona Baba Levo anaweza kupresent brand yetu na ikaenda. Na hakuna kampuni ambayo nimefanya nikaenda chini ya 100% ya target ambayo tumepeana nao. Wasafi walifanya research kabla ya kuniajiri mimi kuwa mtangazaji wa Wasafi. Waliangalia wakaona hii ni mashine, au sio bwana? Hawakunichukua eti kwa sababu Baba Levo ni mwehu ameshaeuka mtaani, hapana. Kwa sababu wao wanahitaji mtu ambaye atakuwa amechangamka lakini atakuwa anapiga point to point. Unajua mtu anasema, oh, Baba Levo kazi anayoifanya ni kumchafua tu Harmonize na kila kitu. Sio kweli. Sio kweli. Mimi ndo nilikuwa namkosoa Diamond kwenye kupitia kurasa yangu. Sawa? Diamond namkosoa kama kwa nini huyu mtoto ametoka, amewalipa na hela na kila kitu, au sio bwana? Afu inaonekana kama vile bado kuna kinyongo. Kwa nini? Kinyongo kinatoka wapi? Baadaye nikaja kugundua kumbe mistake ni kwamba mtu alipotoka, badala ya kusema shukrani, au sio bwana, nashukuru viongozi na kila kitu, aendelee kufanya kazi zake, yeye akaanza kugeuza mitutu. Baada ya mitutu kuendelea nayo mbele, akaanza kugeuza kushambulia sehemu ambapo alipotoka. Sasa hiyo kwa Kiswahili tunasema ni ukosaji wa shukrani. Au sio bwana, ukikosa shukrani hata Mwenyezi Mungu anakulaani. That is. So for me I'm good, na nafurahi kuona kama watu wakitaka kuzungumzia endorsement wanamzungumzia na Baba Levo, that is good. Kuna mtu mwingine alisema endorsement gani hizo? Endorsement gani hizo? Ni fedha. Mtu kama HBaba, maisha yangu mimi nayoishi naishi na naweza kuwalea watu kama HBaba labda 63 au 65 wanakula na kujigaragaza. My life. Au sio bwana? My life. Na nasome watoto peke yake shule, watoto peke yake shule kwa mwaka mmoja nalipa more than 20 million. Unapata wapi hizo hela? Unapata wapi HBaba? HBaba hana kazi wala bazi. Inabidi nimjue. HBaba hana kazi wala bazi.
Kana kama ana hela alimzawadia mama yake nyumba hivi karibu.
Nyumba ile gharama yote ukiipiga ukihesabu ni milioni 6 kama na laki 4. Au sio bwana? Yeye kila siku anasema Diamond onyesha hati za nyumba. Hiyo hati ya hiyo nyumba amewaonyesha. Nyumba ya kikoba. Mama watu kajitahidi kakikoba kamelipa bila kujenga, wanasema ni mimi, unaenda kujitutumula. Tuoneshe hati.
Tuoneshe transfer kwamba nimetransfer kutoka kwa HBABA kwenda kwa mama. Au sio bwana? Una kitu unakalia Diamond ana hela. Hivi kweli kuna kampuni gani ambayo haijui? Kwa sababu ukisema Diamond ana hela mpaka mabenki yanakushangaa. Au sio? Kwa sababu mabenki yanajua Diamond analipa mishahara mamilioni ya fedha kwa mwezi. Au sio? Mamilioni ya fedha kwa mwezi.
Wengine wanasema elimu, kwa sababu wengine mnatumika kuchafua watu, mnatukana watu katika mitandao, kwa hiyo mnachafua hizo brand ambazo mnazozitangaza.
Kuna kitu kimoja ambacho watu wanabidi wajifunze. Hasa kwa mfano mtu kama HBABA. HBABA anashindwa kujiposition. Na ukishindwa kujiposition tafsiri yake ni kwamba unakuwa huwezi kuaminiwa. HBABA yeye kila kitu anachokifanya Diamond Platnumz yeye anakiponda. Umeona bana? Sasa kama umeamua kuwa hivyo, ina maana kampuni zikiangalia zinaona huyu ni mwehu au unasema Diamond hana hela, na kati kampuni zinajua Diamond ana hela. Hivi unaelewa nachokimaanisha? Lakini so you need to change. Lazima uoneshe kama kuna vitu, yani uongee kwa point kama kuna vitu viko sawa, kuna vitu vingine naona haviko sawa. Wewe kila kitu hakiko sawa, kila kitu hakiko sawa. Sasa mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni kwamba kampuni haziwezi kumpa mwehu afanye presentation ya kampuni. Ngoja nikwambie, kuna wasanii wengine ni wakubwa kabisa, wakubwa kabisa Tanzania, lakini hawapati endorsement. Unajua kwa sababu gani? Makampuni yaliyowapa nafasi ya kutangaza biashara zao, wenyewe walitangaza kistar. Umeelewa vizuri? Walitangaza kistar, mtu ameshiba tu, anaona kama ni kero, na kati kampuni zinakulipa fedha nyingi. Pili, namna ambavyo mimi na participate kwenye kazi zangu, nikipewa kazi na watu na respect. Na hii nilipewa idea na Diamond Platnumz kwamba mtu amekupa kazi, fanya kazi.
Lakini Nikki Mbishi alienda mbali zaidi na kudai kwamba yeye ndo msanii wa hip hop pekee ambaye akiachia kazi, yani wote kimya, wasanii wote hakuna anayesikika zaidi yake. Baba Levo, wewe unasemaje?
Kimbishi kwa mimi, labda hayo maneno angewaambia watoto wadogo wadogo, kwa mimi hawezi kuniambia kitu chochote, kwa sababu mimi nina ngoma ambayo niliiweka mezani hajawahi kuipita. Nilifanya kwa P-Funk, ngoma inaitwa Wanye. Aende akaisikilize Wanye, aangalie kuna ngoma yake gani ishai kupita. Lakini pia nilivyotoka gerezani nimeweka Haina Law. Sawa. Aende Niki akakague Haina Law, aangalie na ngoma zake ni ngoma gani ambayo inaweza kupita Haina Law. Au sio bana? Au kama nataka Niki labda ametafuta labda kaupepo ka Baba Levo, tuanzishe this track mimi na yeye tufumuane, kwa sababu mimi sasa unajua nimelipiga hamo kinyesi lile likafungiwa na hapo hapo. Mimi sina komesha kabisa, kwa sababu mimi nimeanza game zamani kabla ya Niki. Umeona bana, Niki ni msanii mpya kabisa kwangu mimi. Umeelewa vizuri? Yeye ni mkongwe kwa watu wengine. Sasa bana, Niki kwangu mimi ni msanii mpya kabisa. Sababu sisi tumeanza kuhangaika na mziki, yeye alikuwa bado anafanya vitu vingine, labda yuko shule anasoma. Umeelewa vizuri? So he need to respect. Lakini pia
Kwa nini yani uko tayari kwa vita muda wote Baba Levo? Yaani mtu yote ukiletewa wewe unakubali kweli kucompete naye?
yes, kwa sababu mimi kikawaida, sawa, kikawaida jinsi nilivyoumbwa, mimi ni mbishi zaidi ya Niki. Kwa sababu mimi sikubali, kwa sababu mtu kama ananishambulia sehemu ambapo inanisaidia mimi kupata riski, watoto wangu wanasoma, wanakula, wanafanya nini, anakushambulia for no reason, hujawahi kumkosoa, hujawahi kufanya kila kitu chochote. Inabidi umdhibiti, au sio bwana? Inabidi ufanye udhibiti. Huu ni udhibiti. Inabidi ufanye udhibiti. So kwa upande wangu mimi, all in all, I'm good, na ninapenda watu wengi wapate endorsement, lakini wanabidi wajitengeneze ili watu wakija kuwakagua wawaone wanafaa kwenda kutangaza biashara zao. Lakini sio mtu akija kukukagua wewe anaona uwezi.
Sasa basi, siku ya jana moja kati ya post huko Twitter pamoja na mitandaoni, Instagram, wapi wapi, imetrend sana ule ujumbe alioandika Alikiba, ambapo ilionekana kama ni diss direct kwa Diamond Platnumz kuhusiana na masuala ya Forbes and stuff like that. Sasa Baba Levo yeye kama tunavyomfahamu hajuagi kukaa kimya kwenye masuala kama haya, ana neno lake pia.
Ule ugonjwa ulionacha nao bado sijapona, hata mapenzi ulionacha nayo Amebaki jina.
Kwanza, moja kati ya watu ambao mimi nikikaa hivi huwa nasikitishwa nao ni Ali, kwa sababu Ali ni msanii mkubwa sana na Ali ana mashabiki wengi na wengine wamebadilika, wamekuwa wafuasi wake ambao sasa hivi wao mashabiki wake ameporwa na Harmonize kwa sababu watu walikuwa wanampenda Ali akiwa anaona anamdhibiti Diamond Platnumz. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? So wanapomkosa wanatafuta wanahaha. Unajua hata Darasa alivyokujaga, Darasa alivyopanda mziki wakasema ndo komesha Diamond Platnumz. Kila mtu akiwa juu juu anasema huyu sasa ndo atamkomesha Diamond. Hata Marioo walisema anamkomesha Diamond. Aslay wakasema dogo Aslay sasa ndo Diamond amekwisha. Lakini Ali ndio alikuwa mpinzani halisi wa Diamond Platnumz, na sisi tulikuwa tunakubali kuona hiyo battle, na tulikuwa tunategemea siku moja wangesimama jukwaani sasa Tanzania nzima kwamba Ali na Diamond nani mkali ni nani. Umeona bana? Sasa amepoa na yuko zake anacheza zake mipira huko. Na muonaga zangu ndugu yangu yuko Bislum huko wakakosa kombe, ni utata utata tu. So akianza kuingia katika mifumo hii ya kurudi, mimi kwangu mimi naona ni njia sahihi, kwa sababu kwenye mji huu nikwambie tu wazi, njia pekee ya kutrend ni kumsema Diamond Platnumz. Eza umseme kwa mazuri au kwa mabaya, una trend. Yaani hiyo. Sasa mimi sisi wenyewe tuliamua kujibadilisha, tukaamua kumsema kwa mazuri. Hivyo unajua sisi tulikuwa wapinzani wa Diamond. Wakati Diamond anajitoa, au sio bwana, Clouds, anaonesha kwamba anaingia kwenye utata na Clouds. Sisi wote tuliona kama vile ni mtu ameheuka na tulimpinga vibaya sana. Nikaona huyu Diamond huyu ni mwehu au tusiende kuperform kwenye tamasha kubwa kama Fiesta na nini na nini, tukalie uhanangwa wake, tumfuate yeye. Lakini sasa amekwenda baadaye akatushinda nguvu. Akatushinda. Na alivyotushinda nguvu tukabidi tunyong'onyee, turudi ewa kiongozi. Wanasema kama mtu akikushinda nguvu ni bora kuungana naye. Kwa tukaamua kuungana naye. Sasa ili utrendi kwenye huu mji, naomba ili ulishikilie, ili uweze kutrendi Tanzania ni either umseme vibaya Diamond Platnumz au umseme vizuri Diamond Platnumz, una trend. Niambie ni mtu gani anayetrend Tanzania aso bana bila kumhusisha Diamond Platnumz? Ni wachache sana. Yaani katika 100% unaweza kukuta ni 10% peke yake ya watu ambao wanafanya tu vitu vyao vinaenda au sio bana bila kumuhusisha, lakini asilimia kubwa wanao trend wote hao, huyo Chimama sijui Chibaba sijui nani, huyo sijui Mwijaku sijui nani, huyo sijui nani, wote ni kwa sababu ya kumsema vibaya Diamond, na sisi wengine tuna trend kwa sababu ya kumsema vizuri. That is, yeah.
Tumewapa nafasi kidogo, wameanza kuleta dharau. Wameshika visenti kidogo na kanja mpaka wadau.
Ni mtu kama H Baba inabidi aendelee kunishambulia, mtu kama Mwijaku aendelee kunishambulia, huyo nani Dr. Kumbuka inapaswa anishambulie, au sio bwana? Kwa sababu akinishambulia mimi ndo bosi wao, nakuwa najua namna ya kuwadhibiti, nakuwa naona nawapima upeo wao, wana uwezo gani wa kufikiria, kwa nakuwa na uwezo wa kuwadhibiti namna kuwaendesha, kwa sababu mimi katika hili jukwaa la uchawa mimi ndo Pro Max, I'm the boss, so najua jinsi ya kuwadhibiti wote hao. Wajikusanye wote watatu kwa pamoja wanishambulie, afu mimi nitawajibu wote watatu, sababu niwe bwana wadogo. Mwijaku ametoa vyeti ajiita Mwemba sio Papa Wemba. So ameambiwa tu swali moja, bwana wewe unasema gari ni la kwako, sasa tuoneshe kadi ya gari. Akaenda kutoa vyeti vya shule. Kadi za nini? Vyeti vya hapa, nimemaliza chuo. Ajita Mwemba. Unaenda kutoa vyeti vya Mwemba. Naye Mwemba ni mtata sana, Mwemba. Sasa mwisho wa siku tunataka kadi. Mimi najua kama Mwijaku ni mtu ambaye anaishi maisha ya kustruggle sana.
Naishi maisha ya kustruggle sana. Na juzi alitaka kuniparamia, nikamwambia wewe kama umeajiriwa na mimi nimeajiriwa, tuko kwenye taasisi mbili zinazofanya kazi the same japokuwa ni tofauti. To print salary slip, tuoneshane mshahara. That enough. That enough. Print salary slip na mimi ni print, tuoneshe, ndio tutaheshimiana. Nadhani unanielewa ninachokimaanisha. That enough. Lakini hivi vitu vingine hivi ni upuuzi tu. Tutakuwa tunajibizana na kila kitu. Yeye kashasema Diamond hana hela. Diamond afanya hivi. Diamond hana hela. Hivi una akili kweli wewe? Mtu anafanya vitu vinaonekana. Na sasa tumemwambia Diamond, nimemkataza Diamond mambo ya kuficha ficha vitu aache. Sasa hivi kila kitu chetu. Sawa? Kila kitu chetu. Kwa sababu yeye ni brandi kubwa. Vitu vyote vikubwa vionekane, visivyo ambavyo tutavionesha ni vile ambavyo ni siri ya familia, ambavyo vitabakia kama siri ya familia, lakini vyote vionekane.
Wamejisahau, wanaleta dharau. Mimi napiga korabo na Simba.